Sasa tuende taarifa nyingine.
Mhm.
Bwana, kuna mzee mmoja kaniacha hoi.
Okay.
Kaniacha hoi kwelikweli.
Mm.
Kuna baba mmoja yeye ameamua kumwoa mtalaka wa mtoto wake.
Ah. Ai.
Yani sasa na mimi mke wangu ni mwache, alafu baba yangu mimi avute chuma.
Amoe.
Ah.
Unastaajabu ya Musa.
Juzi juzi nilikuwa pale karibu na kwetu pale kuna harusi. Kuta vijana wamelewa sana, nikauliza jamani vipi? Nikamwambia mzee fulani ameoa, huyo mzee ana miaka 80 na kitu.
Sasa huyo mzee mwenye miaka 80 na kitu.
Nikauliza amemuoa nani? Ah, ameoa binti mmoja mdogo sana. Nikauliza kamuoa kwa ajili gani? Sema yeye tu kasema tu anataka tu apate mtu furaha yake tu, anataka akae apate mwenza, sababu alifiwa na mke wake. Anataka tu apate mwenza. Binti mdogo hivi. Kaenda pale wameoana, harusi kubwa tu, tumekula tumeshaza pale.
Safi kabisa.
Huyo sawa mtoto wa mke mtoto wake ndo kanishangaza.
Sasa huyu mzee bwana yeye amemuoa mtalaka wa mwanae, na chanzo kikubwa kimetajwa hapa, na huyu mzee ana miaka 86, mkazi wa kitongoji cha Mbisi, tarafa ya Chipanga, wilaya ya Bahi, huko mkoani Dodoma, Chilling ya Monga.
Dodoma.
Yeye ameamua mtalaka wa mtoto wake mkamwana aitwaye Mary, ana umri wa miaka 20, baada ya wazazi wake kudai 20 kwa 86.
20 86. Wow.
Pale pana ngapi hapo toa?
46 hiyo.
Baada ya wazazi wake kudai kwamba kutokuwa na uwezo wa kurudisha mahali. Unanielewa? Na mzee yeye anasema ni kweli alikuwa mke wa mtoto wangu Freddy, kwa maana Frederick, mtoto wa mzee huyu, lakini waliishi mwaka mmoja na wakaanza kusumbuana. Ndani ya hicho kipindi cha mwaka mmoja wakaanza kusumbuana. Mzee akasema mimi nikaona bora nimuoe ili kijana akatafute mke mwingine anayempenda, na alifanya hivyo, nikalipa mahari.
Chanzo cha hiyo talaka ukichunguza itakuwa ni huyo mzee.
Mzee mwenyewe inawezekana ndio shida yake.
Chanzo cha kwao kugombana.
Mbona sielewi kwanza. Sio kwamba kutakuwa tayari kuna mahusiano yalianza mapema.
Ndio maana nimesema chanzo cha hiyo talaka ukichunguza itakuwa ni huyo mzee. Yaani inawezekana yeye alianza kuingilia haya mambo.
Nikaona tu nimchukue ili
Huwezi kumchukua mtu ambaye hujaanzia mwanzo. Itakuwa alianza mwanzo wakagombana akafurahi, akasema safi. Kisha mali tena njoo.
we baba Fredi wewe, we baba Fredi wewe, we baba Fredi wewe.
Mzee kaona usiniletee masihala.
Mahari haikurudishwa.
Lakini mzee kaingia kwa gia nzuri kwamba familia ina uwezo wa kurudisha mahali.
Kwamba ndio mchukue mke wake.
Tunamsaidia mtoto.
Kwanza kimaadili, kwa maadili ya Kitanzania, mtu uliyekuwa unamwita mkamwana wangu, alafu unageuza jina unamwita mke wangu.
Anakuwa mke. Utakuwa unaongea nini na mtoto wako wa kiume? Yaani mtakuwa mnajadili jambo gani kama na mwanao?
Sasa ndo nafikiria, yani pamoja tuna kujadili, inawezekana mimi na mzee tukamalizana. Mimi namhitaji yule
Mama mke.
Kwa hiyo Fredi sasa ataanza kumuita
Mama mke.
mama mke.
jamani Mengele na Exaudi.
Sasa
Kuna matukio siku hizi ukiyasikia inabidi upate ulanzi kidogo ndo uyaelewe vizuri.
hiyo mama mtoto akitamani kuna leo
Mama mke.
Kwa hiyo mzee baba
kupasha.
Na haya mambo ya kuachana haya.
Fredi akitokea akizaa na huyu mwanamke, hawa watoto wataitwa ndugu zake Fredi.
Kwa watoto umefika mbali. Mtoto akaamua kupasha nani
Na watalaka huwa kuna muda wanakumbukana.
hawachani. Talaka hawezi kumwacha. Sasa tuondoke huko.
Mm.
Sasa kama una tabia kuwapa watoto dawa za kutuliza maumivu mara kwa mara, achana nayo.
Mm-hmm. Ehe.
Hiyo ni
Achana.
Nayo.
moja kati ya vita ngumu sana ya familia nyingi.
Mtoto ameuma tu kidogo kichwa,
Kabisa.
Familia
umechukua sio ile dawa umekata katikati.
Kamletee nani hapo kwa
Kwa umri huwezi kumpa yote.
ngumu, yani hiyo ni vita, hiyo ni vita hiyo ambayo
mpe robo tu, mpe nusu tu.
Umechukua kidonge umekikata katikati,
sagie kwenye maji,
Msagie kwenye maji.
umetia kwenye maji.
koroga koroga mnyweshe, atalala zake.
Sasa daktari bingwa wa watoto hospitali Muhimbili anaitwa Luka Mkemi ametahadharisha wazazi kuepuka matumizi holela ya dawa, hasa hizi za kutuliza maumivu hizi.
Mm, mm, mm.
Mtoto kwa kichwa kidogo umempatia, akisema kwamba dawa hiyo huleta madhara katika ini na hata kusababisha kifo.
Mm-hmm. Mm.
Unanielewa eh? Kwa tatizo la mtoto unaweza ukaanza kulitengeneza mapema.
Mm. Mapema.
Baadaye ukasema mtoto wangu amelogwa, hajalogwa, wewe ndio umemletea matatizo hayo mtoto.
Mtoto anaumwa kidogo, umeshamkatia pale kipande umempatia.
Kabisa.
Si nzuri hiyo.
Kabisa.
Ukiona vipi, nenda kamuone daktari. Kwa hiyo acha kumpatia mtoto dawa ya kutuliza maumivu ama dawa nyingine yoyote. Yaani sasa tuna mtu mzima. Wewe mwenyewe unaambiwa mtu mzima, ukishaona changamoto,
Mimi mwenyewe nimeacha siku hizi kumeza meza dawa hizi.
kuna mtu mwingine unajua hawezi kulala mpaka meze dawa ya usiku anameza dawa
Nawajua wengi sana.
Mimi bwana, kuna mpangaji mwenzangu mwaka 2017 nilishuhudiwa alilazimika kupewa figo na ndugu yake mdogo wake
anaenda kulala.
Dawa
kwa sababu ya huu utamaduni wa kumeza.
dawa.
Yaani hata kiwiko kikiuma, akirudi tu alikuwa ni dada
Kuna watu pharmacy kama duka la chakula, yani wanaenda kila siku wananunua dawa kwa ajili ya kutumia, yani anaamini dawa ndio inamuendesha kwenye maisha.
kabisa kabisa. Nimeamka jicho linawasha, hem ngoja nikanitafutia
Yeah.
Kuna wakati kichwa kinauma tu hujanywa maji tu, lakini yeye anaamini kwamba haya, hii ni ugonjwa, anameza dawa.
paracetamol. Hujanywa maji tu. Alafu muda mwingine ukuta njaa tu, hujala muda mrefu, hujala vizuri, hujalala vizuri.
Au hujalala vizuri, hujalala vizuri, kichwa kinauma, unaamua kumeza madawa.
Umelalia mkono vibaya, mkono umeamka, bega halina hali.
Ndio nasikia anakwambia mimi na kichwa changu hicho, bila Panadol hapa stoboi. Kwa kila siku kianza anasema hichi kichwa changu.
Hayo mambo hayo.
Kichwa changu. Utasikia kimeshaanza hichi.
Sawa, sawa ni cha kwako, lakini
Unajua mpaka imefika wakati yeye amekuwa daktari wa watu wengine.
rafiki yangu mmoja alikutwa na uvimbe mkubwa sana kichwani kwa sababu ya kukaa miaka 5 akiamini ni kichwa chake. Yaani kikiuma kidogo anameza dawa za maumivu, anaendelea shughuli zake.
Yaani hili tumbo nishalizoea hili,
Baadaye akaambiwa ili anza mwaka sasa miaka 5 nyuma, basi ulikuwa na mapema ulikuwa unapona, lakini ulianza mwenyewe kujipa madawa bila kupima, kumbe alikuwa na uvimbe kichwani kweli.
Alikuuliza kichwa gani?
Jamani, hivyo vichwa, hayo matumbo hayo mnayosema ni ya kwenu, nishayazoea.
Na wakati
Bila panado, bila dawa tatu, bila nini.
Changamoto hiyo.
Kwa watu wazima sisi basi tujimalize, lakini kwa watoto tuwahurumie, hawana
Haya.
Wewe ushakula chumvi nyingi.
uchaguzi. Watoto
Tunaomba utulelewe mtoto vizuri.
Mtoto tunaua watoto kusema kweli.
nenda kwa wataalamu watakushauri kama inahitajika dawa au inahitajika tu utulivu, watakwambia wao.
Na siku hizi sehemu nyingi za kutoa ushauri zimetapakaa kila sehemu,
Wapo.
Ila wakati mwingine
maabara, vituo vya afya, zahanati, hospitali, zikupoana mdomo na sisi.
unajua
Usimpe mtoto tu vitu hizi dawa hizi.
ukisema kichwa changu tuambie kichwa gani? Na tuondoke huko.
Tuondoke.
Jana Halima Mdee, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema,
Fanya tena.
Mbunge wa muda mrefu kabisa.
mbunge muda mrefu lakini pia kada mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliposti picha moja akaandika soon na kimotomoto.
Haswa.
Niliona ile.
Uliona eh? Watu wakatililika komenteli kwamba we are waiting for you, tunakusubiri kwa hamu.
Soon.
Wakati Halima Mdee akieleza hivyo kwamba soon, nikwambie tu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kutaarifu umma kwa leo Jumatatu tarehe 20 ya mwezi wa 7 2026, Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, kutakuwa na kesi inayomhusu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Mughwai
Okay.
Inaendelea leo eh?
Lissu inaendelea.
Lissu. Leo kesi yake ile inaendelea.
Yeah, ni kweli.
Anaelewa eh? Kesi hiyo ni ya kikatiba inayohusu haki za mawakili kutopewa vikwazo na mamlaka za magereza kukutana na wateja wao, ikiwemo haki ya faragha na kutokusikilizwa kwa mazungumzo baina ya mawakili pamoja na
Okay.
Hiyo imefunguliwa kwenye hii nyingine, hiyo ni
mteja wao.
Dhidi ya magereza.
kesi nyingine.
Na kesi hiyo itaanza leo saa 3 asubuhi. Imefunguliwa na mawakili baada ya mamlaka ya magereza ya Ukonga jijini Dar es Salaam kukataa mwenyekiti kupewa faragha ya kuzungumza na mawakili wake.
Hiyo ya wakati tunaondoka, hiyo ya Halima Mdee hiyo, ushai kupanda gari ukiwa unatembea ukakuta sehemu kuna maji mengi tu ambayo hujui kama utazama ama utazama. Unamtuma mtu ashuke, alafu unampa kijiti.
Afu akapime.
Unaambia mtu toboa hivi uone ni parefu au
Kama unapima mafuta hivi.
Shoma kuona kuna kina kiasi gani?
panapitika. Anatuma hivi anaangalia kilingia anasema hapo pana. Kwa sasa hivi Halima Mdee anaweka mguu afu anatoa afu anasoma comment.
Anatizama. Pale vipi wewe?
Akiona nyingi tunakusubiri, kumbe huko shwari basi.
Dole.
Nakuja.
Sema hata chama jinsi washasema bwana we are welcome.
Bado anapima.
Coming, come, come, come.
Ama hapo ukikurupuka unaweza kaingia tu ukasikia si hatukutaki bwana.
Subiri kidogo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi. 93.5 EastAfricaRadio.